Kanyaga, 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 kama nalicheza zangu wale wakuda wadaku ye kidakudaku.
Hemed PHD nina support ya 100% na Lin BBQ ni kwa ajili ya kufanya vitu kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo unawapa jamii chakula kizuri, service nzuri, at the same time una bring back to the community. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hao jamaa wanakifanya, na mpaka nimeamua kuwa part ya hii familia kwa sababu tu ya vitu vizuri ambavyo naviona vinafanyika. Kwa hiyo na support moja kwa moja movement yote, na kwa kama msimamo wangu ni kuoa nikiwa na miaka 45, nitaoa nikiwa na miaka 45. Tafuta mzee mwenzangu wa miaka 42, 46, tupeane dawa za pressure, dawa za sukari, tufe. Period.
Yes, naitwa Engineer Newton. Mimi ni director. Ninachoweza kusema biashara ni ubunifu. Ni ngumu, tunajua ni kipindi kigumu cha biashara, lakini ni kila siku timu ya Ilali inawaza tutoe nini, tutoe chakula gani. Wa makampuni ya Lin BBQ and Lin Collection, ambapo so far tuna makampuni mawili mpaka sasa. Tuna makao makuu ambayo yapo katikati ya Bamaga na Afrika Sana, mkono wa kulia kama unatoka Sinza Makaburini. Na hii ni branch mpya ambayo tunaizindua leo ambapo iko hapa Palestina. Hii inaitwa Lin BBQ Annex. Ni branch ambayo itakuwa inauza vyakula vya aina ya chipsi, urojo, shawarma, miogo, bites bites za kila aina, chapati na kila kitu. Na baga pia tutakuwa tunauza na juice na soda na maji ya kila aina. Ni mgahawa wa kwanza kwa branch yetu ambao utakuwa unafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo tunafanya delivery na wanaotaka kuhudumiwa wanakuja hapa. Asanteni sana. Na pia yes. Na pia tuna matarajio ya kufungua branch nyingine Dodoma ambayo itakuwa ni kampuni tanzu ya Lin BBQ, itakuwa inaitwa Lin BBQ Dodoma pia. Tunawakaribisha sana, mtupe support. Tunajiamini tuna chakula kizuri ambacho sio ni cha mfano wa kipekee. Sinza nzima tuliona watu wanahitaji huduma tukasogezea karibu. Yes, Lin BBQ, we listen, we serve, we satisfy. Hii yote ni hatukuwa na mpango wa masaa 24, lakini kutoka kwenye makao makuu tumepata recommendations nyingi sana kwamba Sinza ni sehemu ambayo watu wanapenda sana starehe na watu wanapenda kutumia inapofika usiku na vitu kama hivyo. Kwa walikuwa wanakosa wapi wanaenda kupata chakula kizuri na usalama. Kwa sisi tukaona tuwafikie kwa kufungua branch ya kwanza ambayo itakuwa inafanya kazi masaa 24. Kwa kuhakikishia usalama, tuna ulinzi mkubwa na pia kwa kuhakikishia chakula ambacho kizuri na fresh muda wote. Ni hilo tu, ni maoni ya wateja wetu na maombi. Naweza kusema biashara ni ubunifu. Ni ngumu, tunajua ni kipindi kigumu cha biashara, lakini ni kila siku timu ya Ilali inawaza tutoe nini, tutoe chakula gani. Kwenye ubora watu wote unakuta wanakuja kwako, wanakusupport. Tulianza kwa udogo, hatukujua tutafika hapa, lakini ni juhudi zetu na kinatufanya tukue. Sio kwamba ni biashara ngumu sana, ni biashara ambayo inahitaji ubunifu na una dedicate. Sisi ni wabunifu sana. Unaweza kuingia kwenye page yetu ni lin_bbq, lin_bbq. Angalia ubunifu ambao uko kule, ambao timu yangu ina devote time yao, hawalali, yote hiyo kuhakikisha kwamba tunapata chakula kizuri. Then kwenye ule uzuri ndio hapo unapokuta tunakuwa. That's why ndani ya kipindi cha miezi 7 tunaweza kufungua hii branch nyingine, na tunatarajia mwezi wa 9 tarehe kama 23 tunafungua nyingine ya Dodoma. Yes.
Mimi naitwa Lea Orio. Leo niko hapa Lin BBQ Palestina. Mimi ni mteja wa Lin BBQ ile main branch pale, na nimekuwa nikila pale mara kwa mara burger, nimekuwa nikila chips pale, wana chakula kizuri. Na nilivyosikia wanafungua hapa nikaalikwa pia, nikafurahi sana. Kwa hiyo nikaamua kuja hapa mimi na familia yangu, nimekuja na watoto, nimekuja na mawifi zangu, tumekuja almost the whole family. Tumekuja hapa kuenjoy dinner, yeah, like that.
Chakula unakionaje na usalama?
Chakula kwa kweli ni kizuri. Chakula ni kizuri, especially vitu kama kuku, juice, kuna juice za grapes ambazo sehemu nyingi sio rahisi kuzipata kwa hapa Dar es Salaam, na nimeona almost member wa familia yangu karibia wote wameenjoy na wamefurahia hiyo juice. Watoto wamefurahi, wameenjoy, kwa hiyo it's a good thing, wamepata different taste from here.
Labda kabla hapa pengine ulikuwa ukipata chakula sehemu gani?
Kabla hapa nimekuwa nikipata maeneo mengine mengine huko, ila sikuwa satisfied kama ambavyo nimekuwa nikipata maeneo haya hapa, especially ile main branch pale. Imekuwa ni very comfortable, ni classic na yani Yeah, like that.
Halima. Asante DJ. Lakini siwezi nikasimama peke yangu nikampa bahasha au na wenzangu hapa bila, kuna watu ambao ndio wanawalea hawa. Nina managers, tuna managers wawili. Fatima sidhani kama yupo hapa, lakini general manager wa Lin BBQ Christian, karibu. Asante. Nilikuwa nataka wakabidhi wakasema nimalize mwenyewe. Halima Idi, hii ni kukushukuru kwa ufanisi wako, umeingia kwenye historia kubwa sana. Kwa mara ya kwanza wakati tunazindua hii, wewe ndio umekuwa champion. Tunakushukuru sana, ongeza juhudi. Asante sana.